Sura ya 12 mstari 43. Mathayo sura ya 12 mstari ni wa 43. Nyosha mkono tuweze kuomba kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa tena nguvu na mamlaka ya kusimama mbele ya watu wako. Pia Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya watu ambao wamehudhuria siku ya leo, ukawape baraka kila aliyofika mwenye nia njema, kambariki Baba, kamfurishie baraka, na kila anayeonewa na ibilisi siku ya leo, Mungu ukapate kuondoa hiyo roho ambayo inawasumbua watu hawa. Baba, asante kwa ajili ya uweza wako na kwa ajili ya nguvu yako pia, ni katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi yako. Basi wote tumefika. Tunasoma Mathayo Mtakatifu sura ya 43, sura ya 12 mstari wa 43. Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari ni ule wa 43. Biblia inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzikia asipate. Alafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija akiiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki kilicho kibaya. Kizazi kilicho kibaya, kizazi ambacho hakina adili wala maadili. Ndivyo Biblia inavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika maisha yako unataka kuyatenda, lakini kuna kitu kinakuzuia kwa sababu ya pepo mchafu ameingia ndani ya maisha yako. Unalofikiria ndani ya moyo wako halifanyiki kwa sababu umeingiza ya kwako ukaacha ya Mungu. Huyo ni roho mchafu anakudanganya ufanye unavyotaka kufanya, ambapo hakuna mafanikio ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati fulani niliwahi kusema ya kwamba Jumapili kwamba mtoto mleleavyo ndivyo akuavyo. Kama mtoto anakuwa akinywa pombe, na wewe mzazi unaona kwa sababu unakunywa naye anywe, tayari anaingiwa na pepo mchafu. Sasa mara nyingine nyie hamjui, wazazi huwa wanaponya watoto wao kwa vinywa vyao. Mtoto anaweza akapandwa na roho mchafu tu ghafla, akaongea maneno kwa mtu mzima yasiyofaa, lakini mzazi akachukua fimbo akaanza kumtandika mtoto, mtoto akapona kwa ile kauli na yale maneno. Au hamjapata kuona? Nauliza, hamjapata kuona? Mtoto anamdharau baba wa jirani na anatoa maneno yasiyofaa, lakini mzazi ukaletewa ukaambiwa mtoto wako amesema 1 2 3, na mzazi kwa sababu unahitaji nyumba yako iwe bora, ukachukua fimbo ukaenda ukamtandika mtoto wako, atapona katika hilo eneo. Hapo umemsaidia kupona mtoto pasipo hata kuombewa. Maana Biblia inasema msiwanyime watoto fimbo wakosapo. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika mtu mwenye roho chafu katika kinywa chake anaweza kuongea yatakayo, anaweza kutapika mambo yoyote. Kwa nini? Kwa sababu yuko roho mchafu ndani. Kwa hiyo anahitajika Yesu Kristo na damu yake aweze kumponya mtu huyo akae salama. Shangilie Bwana kwa makofi yako. Bado vigelegele vimekuwa chini. Kwa hiyo ukiona mtu anaongea hovyo hovyo, sio akili yake, rudi nyuma muombee, maana ni pepo mchafu ameshaingia ndani. Afanyeje? Hataki kuweka mambo wazi. Kuna mambo anaficha, alafu kuna mambo anakuambia unafikiri ndio yalivyo, lakini hapana, yako mambo ambayo anaficha usiyajue.
Kwa nini? Roho mchafu ameshamwingilia, akaona kwamba huyu, akaanza kutamka yasiyofaa wanadamu. Yesu akachagua wanafunzi 12, akatembea nao njiani. Alipofika kwenye kituo fulani ambacho kinaitwa Nanga, Biblia inasema Yesu akatia nanga pale. Alafu akageuka akaangalia wanafunzi, maana sheria ya Yesu wanafunzi walikuwa nyuma yake, yeye anatembea mbele. Na hata hivyo katika machungani, mkichunga ng'ombe, kuna yule ng'ombe mkali kabisa, yeye huwa anatembea mbele namna hii, wengine wote wanafuata wapi? Hapa nyuma. Kwa hiyo wakati Yesu anatembea namna hii, wanafunzi wako nyuma yake, akafika mahali panapoitwa Nanga kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, alafu akatia nanga, akasimama, akageuka, akaangalia, akasema, jamani, tunaelekea kwenda Yerusalemu, lakini mtatiwa mikononi, na katikati yetu kuna shetani. Akamwambia, Bwana, nani? Akasema Yuda. Yuda akasema hapana, sio mimi. Akasema baadaye utaona. Lakini ukisoma maandiko katika ile safari walivyoenda sawasawa, wamefika mahali wanaona sasa Yuda anaingia kwa wazee waliokuwa wameweka vikao, pepo mchafu anafanya kazi, akaenda akaombwa pesa, na baadaye akawaambia, jamani, mtakayemgusa ndio mwenyewe. Kwa hiyo tunaona Yuda anakuja kwa mujibu wa maandiko, anaenda anambusu Yesu. Yesu anamwambia, hivi kweli? Kwa hiyo unataka kuniangamiza kabisa na tulikuwa tunakula pamoja? Akamwambia. Lakini ukiangalia macho ya Yuda tayari kuna roho imeshaingia ndani, kuna roho mchafu ameshaingia ndani, anataka kutenda kazi ya kuua na kuharibu. Leo hii huyo aliyokutumia roho ya kuharibu, Bwana leo ataondoa waziwazi.